Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wan-nafa wal-intifa wa fadu wal-istifada wal-hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa dalalati ala al-khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na darsa letu la tafsir muyassara katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni Bahr al-Muhit, ambayo ni bahari iliyokuwa kubwa. Alhamdulillah, tulikuwa tumefikia, ndugu zangu Waislamu, tukimalizia leo hii suratu Shams, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kadhabati Thamudu, aya yake ya 11, kadhabati Thamudu bitaghwaha, na kina Thamudi qaumu Saleh walipomkadhibisha mtume wao kwa upotofu wao. Naam, tulizungumza kaumu Thamud ni kaumu Thamud au kaumu ya hawa ya Nabii Allah Saleh, ni kaumu ilikuja baada ya kaumu Hud alayhi salam. Tulisema kwanza, kabla hapo kulikuwa kaumu Nuh. Kaumu Nuh alayhi salam ni kaumu ilikuwa ikiishi mji wa Iraki. Mwenyezi Mungu alipoangamiza kaumu Nuh, ikaja kaumu Hud alayhi salam, ikaja kaumu Hud. Na kaumu Hud alayhi salam walikuwa wakiishi katika Jabal al-Ahqaf au Wadi al-Ahqaf ipatikanayo katika mji wa Yemen. Kisha ikaja sasa hawa tunawazungumzia katika suratu Shams, kaumu Thamud. Hiyo hawa kaumu Thamud, zama ya Nabii Allah Saleh alayhi salam walikuwa wakiishi miji ya kando kando na Madina, Madinatu Munawwara, ndio ilikuwa wakiishi hawa kaumu Thamud. Hawa walipewa mitihani wakamkadhibisha mtume wao, sisi hatukuamini mpaka ututolee muujiza. Nabii Saleh akawaeleza, sawa, mimi nitawatolea muujiza lakini kwa sharti. Akasema basi ututolee muujiza na sisi tutakuwa tayari kukuamini. Mimi nitawatolea ngamia katika mlima kama huu, na sehemu kama ile ilikuwa hakuna ngamia yoyote. Basi munaona maji yenu kama hii iko mbele yenu hapa, mutakuwa na siku moja nyinyi mnakunywa maji, na siku ya pili ni siku ya ngamia. Na siku ngamia siku yake ya kunywa maji, nyinyi hamruhusiwi kunywa maji. Wakawafikiana, wakakubaliana. Nabii Allah Saleh akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngamia ikatokea. Basi wakaanza kama kawaida, wanakunywa maji siku moja, na siku ya pili ni siku ya ngamia. Lakini walikuwa na neema zaidi, siku ambayo ngamia yanywa maji waliruhusiwa kumkamua ngamia maziwa na kunywa maziwa ngamia. Lakini siku ya wao kunywa maji hawaruhusiwe kumkamua ngamia maziwa. Ilikuwa ni ngamia miujiza. Lakini tabia ya binadamu au mwanadamu alivyoumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia jambo fulani, atamuelekeza kwa jambo fulani, ama anamuneemesha na neno fulani, lakini utaona mwanadamu anataka kwenda zaidi, atoke kinyume na jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwelekeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea sala tano. Unakuta sala tano, mtu hatekelezi sala tano kwa siku, swali sala kwa wakati wake, mtu anaswali anavyotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuwahalalishia kuuza na kununua na kupata faida mnavyotaka nyinyi wenyewe, lakini mwanadamu mbali na hapo ananunua na liberte yake na uhuru wake, anaruhuzisha na uhuru wake na liberte yake, na anapata faida bila kontrole kwa uhuru wake, lakini anaenda tu kudeborde, anaenda kula na riba. Mwenyezi Mungu amharamisha riba na anakula na riba, anaenda plus loin, anakula na haramu, anaenda mbele zaidi na kudhulumu watu mali yao. Mali ni ya kwake na anafaidika na anaendelea kufaidika, lakini anaendelea na kudhulumu watu kama kawaida. Hii ni hali mwanadamu, na hawa Kaumu Thamud ni hivyo hivyo, na hapa mtume wao tayari alikuwa akishawaeleza kama ilivyokuja katika Suratu Shuara aya yake ya 155. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa ulimi ya Nabii Allah Saleh akasema, qala ya qaumi hadhihi naqatu laha shirbun walakum shirbun yawmi ma'lum. Asema Nabii Saleh anawaeleza, hii ngamia mliomba muujiza, hii ngamia hapa nishawatolea ngamia, itakuwa na siku yake ya kunywa maji na nyinyi mtakuwa na siku yenu maalum ya kunywa maji. Nabii Allah Saleh akaendelea kuambia katika suratu Hud, akawaambia ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kulu fi ardillahi wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun karim. Anaambia katika suratul Hud aya yake ya 64, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa ulimi ya Nabii Allah Saleh, anaambia kaumu yake, watu wangu, hii hapa ni ngamia ya muujiza, hii ni ngamia ya muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaambia muiache na siku yake ya kula, muiache na siku yake ya kunywa, wala musiguse wala kuidhuru kwa hali yoyote, na mtakapofanya hivyo basi tawajieni adhabu ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kadhabat thamud bitagwaha idh ba'atha ashqaha, walipomkadhibisha washawaeleza, wakamwambia hizo unazungumzia pale ni mastori tu, zitatukujia sisi adhabu bwana, ni story tu zile unazungumza tu. Alikuwa anaambia adhabu gani itawajia, akawaambia itawajia ni mkakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itawajia adhabu siku nne. Siku nne itawajia adhabu. Siku ya kwanza yani ilikuwa Jumatano, akasema siku ya kwanza na ni Jumatano, adhabu ya kwanza Mwenyezi Mungu itawateremkia, mtaanza kuona uso zenu zaanza kubadilika. Wanasema uso zao zikaanza kubadilika kuwa rangi ya manjano, yani rangi ya jaune. Na siku ya pili Alhamis, nyuso zao zikabadilika zikawa na rangi ya nyekundu, zikawa nyekundu ya Alhamis, yani ndio siku ya pili ya adhabu. Na siku ya tatu ya adhabu ikawa ni Yomul Juma, siku ya tatu ya adhabu nyuso zao zikabadilika na zikawa nyeusi. Na siku ya nne au ndio Jumamosi ndio ikawa siku ya adhabu yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawateremshia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ili ba'atha ashqaha, pindi tu walipomtumiliza, walipomtuma ule mwovu wao, huyu mwovu wao ashkala walina alqatilu naqatul salih, yani muovu wa waovu ya zama zilizopita ni yule aliyomuua huyu ngamia, ndio muovu wa waovu katika zama zilizopita. Na wanachuoni wanasema alikuwa akiitwa Kudar bin Salif, ndio alimuua ngamia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimweleza Imamu Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa karamallahu wajhahu, ashqal akharina qatiluka ya Ali. Alikuwa akimweleza Ali radhiyallahu ta'ala anhu, akamweleza na muovu wa waovu wa zama za mwisho ni mwenye atakuwa wewe Ali, mwenye atakuwa wewe ndio atakuwa muovu wa waovu wote duniani atakayekuua wewe Ali. Na ilikuwa ni Abdurrahman ibn Muljam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiyaha. Mtume wao, mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Saleh akawaeleza, akawaambia hakika, akawaeleza huyu ni ngamia wa muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acheni ngamia ya muujiza anywe maji siku yake aliyopewa siku yake. Mwanadamu mnapewa siku yenu ya maji, mnapewa ngamia inapewa siku yake ya maji, na siku ya ngamia kunywa maji mnaruhusiwa kumkamua maziwa yake na kutumia maziwa yake, lakini siku yenu ya kunywa maji hamruhusiwi kunywa maji, kumkamua maziwa yake na kuyanywa. Basi lakini mwanadamu akasema siku zote, au akasema la, siku zote ni za kwetu. Wakamwambia Nabii Allah Saleh, akamwambia mambo ya kutuambia maadhabu ni mastori tunatuzungumzia, adhabu gani itatupata sisi? Akasema fakadhabuhu faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasquyaha fakadhabuhu faankaruha, wakamukadhibisha mtume wao na kumuua ule ngamia. Lakini hapa tuchukulie fakadhabuhu, aliyeenda kumuua ule ngamia ni huyu Kudar bin Salif, mtu mmoja tu, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema wakakadhibisha, wakamkadhibisha, akanasibisha kukadhibisha na watu wote, na akanasibisha kuangamia na watu wote ndio walioangamia. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu alifanya kitendo ni mtu mmoja au ni grupe fulani ndio alikadhibisha, si watu wote. Kanasibisha ile kuua ngamia na wote. Kwa nini Mwenyezi Mungu kafanya hivyo? Kwa kuwa pindi mmoja anafanya uovu katika jamii, pindi mtu anafanya jambo mbaya katika jamii na nyinyi mkikaa kimya, basi nyinyi mnakuwa washariki, nyinyi mnakuwa mnashirikishwa katika ile jambo mbaya alifanya. Mtu anamwaga damu, mnafunga, mnamwangalia na mnacheka. Mtu analeta tabia mbaya katika jamii, kama mfano tunavyoona leo dunia leo inavyoharibika, ma homosexuality ndio inakuwa propaganda kwa kila maassociation, ma ONG, manini, na tunakaa kimya sisi wote, misikiti kimya, yamaanisha sisi wote tunaunga ile jambo, na adhabu ya Mwenyezi Mungu ikiteremuka ya umul jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiteremusha adhabu yake ni watu wote tunaenda. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa tuliona jambo mbaya tukashinda nini kuizuia, tuliona jambo mbaya tukashinda kuikemea. Sasa mwenye alienda kuangamia ni mtu mmoja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawa generalize wote katika adhabu. Akasema kwanza wote wakamkadhibisha mtume wao Nabii Swaleh. Huenda ni grupe fulani ndio hawakuwafikiana na Nabii Swaleh, na grupe nyingine wakabaki kuwa netre ama inosa tunavyosema. Lakini ilipoteremuka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote akawachanga katika adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakadhabuhu faakaruha, akamua huyu bin Kudara bin Salif akamua ngamia, lakini Mwenyezi Mungu anasema wakamua ule ngamia. Maana yake inamaanisha wote wakakuwa washiriki katika ile kitendo ya kuangamia, kwa kuwa wakati hawa hii grupe walienda walipinga Nabii Saleh, wale wengine walikaa kimya. Na ilivyokuja katika baadhi ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafsi yoyote inapouawa upande ya west, nafsi iliuawa upande wa west, sisi tuko upande ya east, tukasema ule mwana wao alikuwa anastahili kuuawa. Ikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa anastahili kuuawa, sisi tunakuwa vile vile tunashiriki katika ile mauaji. Na ni hapa ndio sisi wengi katika Waislamu tunaanguka katika fanatisme. Jambo lote tatoka mbaya, unakuta mtu unaenda kusutenire jambo huna nayo source kama ni kweli wale wako katika jambo mbaya au wako katika jambo nzuri. Mtu anauawa, mtu anatukanwa, mtu anasingiziwa jambo mbaya, wewe huna ushahidi wowote, ika kimya. Wangapi wanazuliwa mambo, wangapi wanafanyiwa wanawamonte makuu, wanamonte ku kwa jina lake, wanamonte jambo fulani kwa jina lake, lakini wewe unaanza kuzungusha directement ma information. Jua kama moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ule jamaa alikuwa inosa, ikiwa kama ile jambo ule damu limwangika ilikuwa ni damu haina hatia yote, mnakaa washariki na nyinyi mnaingia katika ile damu. Hii ni hatari, sisi Waislamu tuko ndani, tunaenda kifanatisme, mnaenda unakuta Muislamu anakuwa anatukanana, Waislamu wanakuwa wanapigana vita, Waislamu wanakuwa wanatupiana maneno, wengine wanajiona wao ndio watu wa peponi, wengine wanaona watu wa motoni. Kwanza ilivyokuja katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man kala li akhihi ya kafir, yoyote atamwambia ndugu yake Muislamu we kafiri. Hali ni mbili, ilivyokuja kwa hadithi. Ikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ithibate ni kafiri kweli, na anakuwa kafiri, na ikiwa kama ni uongo, wewe unatoa tu ile ukafiri kwa wewe unamdhania yeye ni kafiri, inakurudilia. Maana yake inakurudilia, inakuwa kama ni antibali ule mgonda, inakurudilia wewe mwenyewe, unakuwa ni kafiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatufundisha katika maneno zake, fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhambihim fasawaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walipomkadhibisha mtume wao wakamua na ngamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia adhabu yake, akawateremshia adhabu. Hakuteremshia aliyeua peke yake, akawateremshia wote adhabu na akawasawazisha fasawaha, akawasawazisha wote katika adhabu. Sio kwa unjo alienda kuchinja ndio adhabu yake itakuwa zito zaidi, la, wote akawasawazisha katika adhabu. Na wenye walikufanya walishiriki katika ule mwenye alifanya ile kitendo, na wote wenye ilikaa kimya hakumkataza katika ile jambo aliyofanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yakhafu Ukubaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapofanya jambo, alipoangamiza, wala hakuwa na mtu yoyote anaweza kuwa au kiumbe chochote itakuja kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu unawaangamiza wote, kwa nini unawaangamiza wote? Lakini fulani na fulani walikuwa miongoni mwao, walikuwa hawashiriki katika ile jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwe jambo lolote. La yusalu, katika Suratul Anbiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Anbiya aya yake 23, Mwenyezi Mungu anasema la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwe wafanya nini, kwa nini Mwenyezi Mungu unawaangamiza wote, kwa nini unawateremshia adhabu, na miongoni mwao kulikuwa watu wazuri wanaswali swala tano, wanafanya kadha wa kadha kadha. Mwenyezi Mungu haulizwe. Nyinyi ndio mnaulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo kubwa na ndogo, na kila ndogo na kubwa. Hii ndugu zangu Waislamu, tukimalizia Suratul Shams inatupatia mafundisho kama kuna hali ya watu wa aina mbili, kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dasaha. Kuna wale wenye kushughulika katika sura, tunavyoona Nabii Saleh alivyotakasa nafsi yake, na tunaona wote walipomkadhibisha wakichafua nafsi zao wakapata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin.